Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mojay pamoja na GIGYMONEY, Gigi Mapesa. Baada ya siku ya jana Mojay kuwa ameamua kumposti mwanadada GIGYMONEY kwenye peji yake ya Instagram akiwa amependeza kwelikweli, akawa amemposti na kuonyesha kwamba anamkubali sasa hivi, na watu wanasema kwamba sasa hivi maumivu yote yatakuwa ni kwa Mina, mke wa Mojay, kwa sababu yeye alijua kujishaua, alijua kujikuta ni special sana. Alijua ni kujiona yeye yule mwanaume ni wa kwake peke yake. Lakini wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba Mojay anampenda sana GIGYMONEY, anampenda sana, yani anampenda kiukweli. Sema tu ni kwamba kwa sababu tu GIGYMONEY si mtu ambaye hajatulia, yani yale maneno yanamkatishaga tamaa Mojay kuendelea kuwa au kumfikiria GIGYMONEY. Lakini right, kama GIGYMONEY angekuwa ametulia, hana mambo mengi, basi Mojay huenda angekuwa ameshamchukua na angekuwa na ishi wote. Ila sema tu kwa sababu Gigi alikuwa anaingia anamtukana afanya nini Insta, kwa hiyo Mojay akajikuta anajiweka mbali sana GIGYMONEY. Lakini this time unaona kabisa toka juzi ambapo GIGYMONEY anaweza kuandika ujumbe mrefu akimwomba msamaha, amsamehe vitu kama hivyo, huenda sasa hivi wakaja kusameheana kabisa na maisha yakaendelea. Huenda Gigi aliposema kwamba anahitaji kupata mtoto mwingine wa pili na hataki kuchanganya mababa, tutegemee GIGYMONEY akizaa na Mojay tena.
Kwa hiyo ni jambo zuri tu. Kwa hiyo mtu akikaa huko akiongea akisema sijui mimi nataka wapi sura sijui nini, mimi mwenyewe pia nimetaka iwe hivyo, yani muda mrefu kabla hata haijafika huko on public. Kwa hiyo wapunguze tu viherehere, wa focus na kufunga Ramadhani. Yani vita ya milele haipo, hata Wapalestina watakuja kupatana. Kwa hiyo hakuna vita tena. Kwa hiyo watu wanaosema sijui mimi nataka wapi sura yake, wao ndo hawana pa kuweka sura, kwa sababu sura pa kuweka nina naweka nyumbani kwangu na mume wangu na watoto wangu.
Wanasema huko mtandaoni kwamba kwa hii style pengine Mojay anaweza akarudiana na Gigi, labda ikitokea kweli, utaipokeaje hiyo?
Kikubwa aoe tu, asitende asifanye zinaa. Nitafurahi na mimi mwenyewe nitaenda kumnunulia kanzu.
Okay.
Nitamwandaa mwenyewe, nitamfanyia groom.
Sasa Mojay aliweza alimposti GIGYMONEY na kumuita kwamba malkia wa nguvu, akamwekea emoji ya upendo. Watu wamwambia kwamba hali ni mbaya sana kwa kule kwa upande wa pili. GIGYMONEY akamwambia kwamba wanamuita Mojay baba Maila ni moja tu, nakukubali sana mwanangu na kupenda pia. Lakini pia Mojay akamwambia kwamba nakupenda pia, nakupenda pia. Akamwambia kwamba na mimi pia nakupenda, mama Maila wangu. Unaona sasa hivi ushikaji umerudi. Mama Maila ni moja tu, nakubali pia, nakupenda pia. Mama Maila ni moja tu, nakukubali pia, nakukupenda pia. Huyu akaja mwambia pia Gigi ni moja tu jamani. Unasema kwamba kweli hayo ndo mapenzi tunataka sisi. Wasema mimi niliingilia ugomvi wenu nikawa upande wako GIGYMONEY. Leo hii unatusaliti bila taarifa, sijapenda kwa kweli. Ugomvi umeisha haraka sana jamani. Wasema kiranga koma. Wasema mwanamke na nusu mambo si ndo haya tunayotaka sisi. Wasema Gigi ni kiki wala wallahi, ila tunaoumia ni sisi mashabiki ambao tulizoea kuongea ongea tukaamini kwamba mmekosana. Wasema mke wako nafsi inamwenda mbio. Mojay mhurumie mkeo, atakuwa anajisikia vibaya sana kwa sasa hivi. Wasema hapa nitakupenda zaidi, lakini yule shetani ameshindwa. Wasema GIGYMONEY mke mchepuko ana watoto wangapi jamani? Mbona kama Gigi ndo anapendwa sana? Ukaoge tu maji ya magadi kwa kweli, acha kuingilia mapenzi ya watu. Mojay pamoja na GIGYMONEY bado wanapendana sana, utateseka sana wewe mwanamke. Mimi naye jitahidi sana usiingilia mahusiano ya ma-exes. Wasema nimefurahi sana I say ile juzi mashabiki zako tulipovuka I say ameandika sijui nini. Wolper akaja kusema kwamba nawapendeni sana, endeleeni kuwa hivyo hivyo. Wanasema kwamba mliodhani mlio ndani ukijua alioa nje na kuna mtoto, punguza shobo. Ex anasameheka muda wote. Nimesoma neno malkia wa nguvu, nikajikuta mie ndo shangazi yake na Mojay. Kikweli GIGYMONEY anapendwa sana, Mojay anapendwa sana, ila tu basi tu kwa sababu Gigi alikuwa na mambo mengi. Wanasema kwamba yani kweli kabisa, yani usiingilie ugomvi wa mtu na ex wake, hujui walikuwa wanapendana kiasi gani, alafu wewe unajileta na mdomo wako utaibika bure.
Wasema yani ni wadogo hawa lakini wamejaliwa hekima sana. Mimi nimependa sana maamuzi ambayo wameyafanya GIGYMONEY pamoja na Mojay. Unasema kwamba mkeo sura yake ataificha wapi? Nauliza kwa niaba ya jirani yangu Mdaku. Mkeo sura yake ataiweka wapi? Alijifanya na kielele sana. Wanasema kwamba mnaonekana mna kitu, mtafika mbali sana. Wanasema kwamba akasema kwamba haya, uende sasa mkatafute mtoto wa pili, maana alisema hataki kuzaa na mwanaume mwingine, watoto wake anataka kuzaa na mwanaume mmoja tu. GIGYMONEY akasema kwamba shoga, ni kweli tu unavyoona, ila wewe jua tu sasa hivi nimepata Mojay namba ya Maila, wanaongea mambo yanaenda kama kawaida, lakini sio kitokea la kuzaa fresh. Wazaa mwanamke aliyekuvumilia kipindi hauna kitu chochote, bora kuliko mwanamke aliyekupata nyumbani kwako pakiwa na kila kitu ndani. Mojay, mheshimu sana GIGYMONEY. Hakuna mwanadamu ambaye hana makwazo, hakuna mwanadamu ambaye hakosei, wote tunakosea. Na mwanamke au mwanaume wa kwanza aliyekufanya ukabadili jina lako na ukaitwa baba au mama, basi mheshimu sana huyo mwanamke wako tu, hata kama inatokea changamoto yoyote, basi mheshimu. Unasema kwa hichi kilichotokea na imani kitakuwa ni funzo kwako. Leo hatuna hata aliye upande wako, kukaa kimya pia huwa ni jibu tosha. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Natamani uige maisha kama ya mke wa Peti, yani kama hayupo kumbe yupo. Nampenda sana Dodo, popote ulipo nakupenda sana, wewe ni mtu ambaye ni poa mno. Unasema kwamba naomba niongee na nyie wadogo zangu wa miaka 93 kushuka chini. Unapoolewa na mwanaume ukamkuta na mtoto na mwanamke mwingine, wewe jukumu lako liwe moja tu, kuhakikisha unampenda mtoto wa mmeo. Basi habari zingine kaa nazo mbali. Wamepigana, wametukanana, yani fanya kama hujaoni vile, usitie neno lolote na ukajiona wewe ndio bora zaidi. Mwanamke mwenzio hawa wakaka waone tu hivi wakiwa wamevaa nguo waone tu wakiwa wamevaa nguo, siku atakayokubadilikia ndio utajua kwa nini mwanamke mwenzio alikuwa anabwatuka kiasi hicho. Kwa wanawake jamani, msiwe mnaongea kumaliza, jitulizeni na vidomo vyenu hivyo. Wasema safi sana ise, mtafute mtoto wa pili sasa, kelele nyingi, kumbe mnapendana kindakindaki kiasi hiki. Wasema kwamba shoga yangu leo atakuwa analia huko aliko, hali ni mbaya sana. Wasema alafu nyie mnapendana bado, sema tu kila mtu anataka kuonyesha mwenzie kwamba yeye ni mwamba zaidi ya mwenzake, lakini ukweli ni kwamba nyie mnapendana na hamjaachana. Mseme mkome kuwa mnatutukana baby mama wa watu, hata kama umeolewa. Kuolewa sio kupendwa, unaweza kuwa umeolewa ili ule watoto, anayependwa ni mwingine. Mke wa Mojay asisahau kale ka hayanuki, mavi ya kale hayanuki. Naona Mojay mzigo hapati wiki nzima. Tujifunze kuwa na akiba maneno. Hongera sana Mojay, huo ndio wanaume sasa, na huo ndio uungwana ambao umeufanya kwenda kwa GIGYMONEY. Wasema nakushauri tu mheshimu sana GIGYMONEY, anaitwa Maila, anaitwa nakushauri tu mheshimu sana GIGYMONEY, anaitwa malaya, anaitwa kahaba, mkatika ovyo, pengine hata mkeo uliye naye akamdharau kulingana na matendo yake, ila Gigi anajitafuta yeye mwenyewe kwa kila njia, ili mwanao asome, atibiwe, avae vizuri, azidi kufanania na watoto wengine wa mastaa. Lakini wewe ulikuwa unamuona kama vile ni mtu wa kawaida sana. Mheshimu sana GIGYMONEY, naomba umheshimu na umheshimu kabisa. Acha kutengeneza chuki ambazo hazina maana yoyote. Mojay, mimi nawapenda sana wewe pamoja na huyo Gigi wako. Mungu awalinde na Mungu awabariki sana.